Mchezo wa kwanza umemalizika katika michuano ya The Vortex hapa katika uwanja Spiderman Gymkhana, na kikosi cha Kurasini wakikubali kupoteza mchezo huo kwa vikapu 33 dhidi ya 30 ambavyo walivipata katika mchezo huu. Niko na mchezaji wa Kurasini Ilali, tunazungumza naye namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, lakini pia shida ilikuwa iko wapi mpaka amepoteza katika mchezo huu wa kwanza kabisa katika tournament hii. Ilali, kwanza pole kwa mchezo.
Asante sana.
Shida ilikuwa nini? Naona mmepoteza kwa average ndogo sana ya point. Shida ilikuwa nini mchezoni?
Mimi nafikiri kwamba ni timu tumekuja kama tulivyojipanga, lakini pia ambacho kimeweza kutuharibia mechi ya siku ya leo ni kwamba mipango tulikuwa tumeipanga na tulivyocheza ni vitu viwili vimeenda sahihi, lakini mi naona kwa upande mwingine ni kwamba sisi wenyewe tumeshindwa kudeliver kile ambacho kocha alikuwa ametufundisha wiki nzima. Kama unavyojua unavyojiandaa na playoffs, sasa siwezi nikajisemea kwa sababu yangu mimi mwenyewe, lakini nilikuwa ukiwa mchezaji lazima muda wote uwe tayari kwa kucheza. Sasa kwa wenzangu pia hii wiki nzima tumekuwa na baadhi ya mazoezi ambayo kidogo ni ya fiziki. Sasa wengi wao walikuwa na excuse kibao kwamba wanaita fatiki. Kwa hiyo hawajaweza kucheza kama ilivyokuwa inahitajika. Lakini pia nashukuru Mungu tumeweza kutoka na matokeo hayo katika mechi yetu ya kwanza. Ni mechi ya kwanza, naamini katika mechi zijazo tunaweza tukapata ushindi. Na naamini kwa sababu timu tunayo na ni nzuri na tumeweza kucompete na timu ambayo iko RBA na sisi tuko tunapandisha timu D-League. So sawa tumefungwa, changamoto zipo ndogo ndogo, lakini sio kwamba timu nzima tumeshindwa kushinda hii game, hapana. Ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo wao wametuzidi. Kwa namna nyingine naweza nikasema kama experience wametuzidi. Wao ni wakubwa, wana maturity ya games na sisi bado ndo tuna develop kama hivi unavyotuona. Sasa ni maturity kwamba wakati gani tufanye kitu gani, ndivyo walivyoweza kuteka advantage. Kama ulivyoona mechi nzima tumeread, lakini kota ya mwisho ndo tumekuja kupoteza. Ni kwamba tu ni maturity kwamba ni wakati gani tufanye hichi, na maamuzi pia, hatukuwa na maamuzi sahihi.
Lakini ukitazama kwa ujumla namna ambavyo michuano imeanzishwa, pengine unaizungumzia ya namna gani kwako kama mchezaji?
Kama mchezaji, cha kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa uongozi walioweza kuweka mashindano haya, kwa sababu yanatutengeneza sisi pia wachezaji. Ukitoka hapo unawaza kwamba mechi fulani nimecheza vipi, kwa hiyo ni nini ambacho sasa hivi nimeongeza, ni kipi nimepunguza. Lakini all in all ni confidence zaidi, confidence unaongeza kwa sababu kama mchezaji unakuwa na mechi nyingi umecheza. Sasa inakuwa ni sio rahisi sana ukiingia kwenye mechi au mashindano mengine unakuwa ni hauna kitu cha kufanya, ni kwa sababu unakuwa na experience, umecheza na wachezaji wakubwa, hata confidence inaongezeka kwenye mechi.
Matumaini yako vipi? Mchezo wa kwanza mmepoteza, katika michezo ambayo imebakia katika hatua hii ya group stage, unaamini kikosi chako cha Kurasini kitafanikiwa kuondoka na ubingwa wa tournament?
Ndiyo naamini, kwa sababu mimi naamini katika michezo kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Yaani kushinda, kucheza vizuri vinawezekana, na kama unavyojua sisi kocha wetu anatuhimiza zaidi tucheze vizuri, na hata mimi nakujaga uwanjani nasema tucheze vizuri, nije tu nicheze vizuri, ushindi utakuja. Maanake naamini kwamba all team tukicheza vizuri ushindi ni utakuja tu, lakini endapo tunacheza kawaida tu, no, hatuwezi kupata ushindi. Kwa kucheza vizuri, naamini mechi zote tutazichukua, kila mmoja akawa kwenye pace anayohitajika kucheza, tunachukua games.
Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa Kurasini?
Kwa mashabiki wa Kurasini, sisi ni timu yao, na bado unajua mtoto hawezi kukataliwa kwao. Sasa sisi bado ni Kurasini, na bado mechi hii ya kwanza isiwe sababu ya wao kukata tamaa dhidi yetu. Wanatufahamu na wanatujua tokea tulipoanza mpaka hivi sasa, na naamini kwamba katika mechi zijazo tutafanya mazuri zaidi, kwa sababu wana imani na sisi na sisi tuna imani na wao, hivyo hatuwaangushi kwa namna yoyote ile.
Nakushukuru sana Ilali.
Asante.
Shukrani sana.
Weekend njema.